Wazee ni miongoni mwa wananchi ambao mchango wao ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo, serikali imeandaa sera ya wazee ya mwaka 2003 inayosisitizwa kuundwa kwa mabaraza ya wazee katika ngazi za vijiji, mitaa, kata, wilaya, mkoa na taifa, ambapo wenye sifa ya kuunda baraza la wazee ni mtu yeyote mwenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea bila kujali itikadi, kabila na dini. Mabaraza haya ni huru, si ya kiitikadi, kidini au kabila, na kila mtu mwenye umri wa miaka 60 na kuendelea ana haki ya kuwa mjumbe wa baraza la wazee. 2. Halmashauri ya Manispaa ya Musoma iliunda baraza la wazee mwezi Disemba 2020 na kuzinduliwa mwezi Machi 2023 na katibu tawala wa wilaya ndugu Justin Manko. Serikali imeweka jitihada nyingi kuhakikisha usawa wa wananchi wote ikiwemo wazee wetu. Jitihada hizo ni pamoja na: 1. Huduma ya matibabu ya bure kwa wazee wote wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea wasiokuwa na uwezo. 2. Kuhakikisha kuwa wazee wanalindwa dhidi ya mila na imani potofu, yaani mauaji ya vikongwe. 3. Kutenga madirisha maalum ya wazee kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. 4. Kufanya utambuzi wa wazee wote na kuwapatia vitambulisho vya matibabu wazee wasiokuwa na uwezo wenye umri wa miaka 60 na kuendelea. 5. Kuwawezesha wazee kushiriki maadhimisho ya siku ya wazee yanayoadhimishwa kila ifikapo mwezi Oktoba ya kila mwaka. 6. Uundwaji wa baraza ya wazee kuanzia ngazi ya kata kwenye kata 16 za manispaa ya Musoma na baraza la wazee ngazi ya wilaya ili kupata michango ya wazee. Jukumu la baraza la wazee ngazi ya kata: kufanya utambuzi wa mahitaji ya wazee ili yaingizwe kwenye mpango na bajeti wa kata husika. 2. Kufanya mkutano wa baraza la wazee la kata mara moja kwa mwezi. Kwa maana hiyo baraza la taifa litakuwa la kata litakaa mara 12 kwa mwaka. Kufanya uchaguzi wa viongozi wanne kutoka baraza la kila mtaa kwenye kata husika, ambapo mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na katibu msaidizi kukutana katika ngazi ya kata na kuunda baraza la kata. 2. Kuchagua wazee wawili, mee mmoja na kee mmoja, ili wawakilishe kwenye baraza la maendeleo la kata, yaani ODC. Kusimamia haki na stahili za wazee katika kata. Kushauri baraza la maendeleo la kata kufanya uchambuzi wa mahitaji ya wazee katika kata. Baraza la wazee kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kutoa ulinzi wa wazee. Na mwisho, katika ngazi ya kata, kuelimisha wazee na jamii kuhusu masuala ya uzee na kuhusu masuala ya uzee na kuzeeka na kushirikisha wazee katika maendeleo ya taifa. Ngazi ya